Changamoto kwenye idara ya ushambuliaji ya klabu Young Africans imeonekana kuwayumbisha sana msimu huu. Pengine kama wangekuwa na wanasema A classified striker, wangeweza kuwa na uwiano mkubwa sana kuweza kutengeneza walau upatikanaji wa mabao ndani ya kikosi cha Young Africans katika msimu huu. Kitendo hicho kimeibua uongozi wa klabu Young Africans. Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata kutokea vyanzo vya ndani vya klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umefanya mazungumzo na aliyekuwa mshambuliaji wao wa zamani David Molinga Ndama Falcao Papa Mobimba ili kuona uwezekano wa kumrudisha nyota huyo ndani ya klabu Young Africans katika msimu ujao wa 21-22 katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Club ya Young Africans imefanya hivyo kutokana na changamoto ya ushambulizi ama idara yao ya ushambuliaji katika msimu huu, na wanaamini David Ndama Molinga Falcao huenda walau akatengeneza uwiano wa kuweza kuzifumania nyavu kwa kiwango chake kutokana na historia ambayo aliweza kuionyesha katika msimu aliocheza ndani ya kikosi cha Young Africans. Nyota huyo ndani ya Yanga katika msimu uliopita kabla ya kuondoka na kuelekea kunako klabu ya Zesco United ya pale nchini Zambia, David Molinga aliifungia klabu ya Young Africans mabao 12, kitendo ambacho hakijafikiwa na mshambuliaji yoyote wa klabu ya Yanga katika msimu huu, licha ya wao kucheza takriban zaidi ya michezo 23 mpaka sasa katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara, na hakuna hata mshambuliaji ambaye amefikisha mabao 10 katika kikosi cha klabu ya Yanga. So taarifa ambazo zinaelezwa zaidi ni hizo, na huenda hii dili ikakamilika na kuweza kumshuhudia Papa Mobimba Ndama Falcao akirejea kunako kikosi cha Young Africans kutoka Dar es Salaam. Mara kadhaa kumekuwepo na changamoto idara ya ushambulizi kwenye klabu ya Yanga, na hili limejidhihirisha rasmi kutokana na mazingira ambayo Young Africans wamekuwa wanapambana kwa ajili ya kuweza kutengeneza uwiano wa kuvuna matokeo. Michael Sarpong ndo mshambuliaji tegemezi zaidi ambaye anategemewa na klabu ya Young Africans, raia wa Ghana ambaye anacheza kwenye nafasi ya ushambuliaji katika msimu wa 2020-2021 akiwa amefunga almost mabao 4, si ndio, katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Jina la Michael Sarpong ni kama linaendelea kuzungumza zaidi kwenye vinywa vya mashabiki wa Yanga kwenye kiwango kikubwa, licha ya kwamba matarajio yalikuwa ni machache sana na kile ambacho wanayanga wameweza kukivuna katika msimu huu. Licha ya Yanga kujaza viungo wengi wabunifu katika utengenezaji wa mabao, lakini washambuliaji wao wameonekana kuweza kuwaangusha kwa kiwango kikubwa zaidi kutokana na changamoto ya striking ambao wao wamekuwa wanaifanya kwenye mazingira ambayo yanaonekana kufanyika. Wazir Junior, mfalme wa CCM Kirumba msimu uliopita, ambaye alimaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa wafungaji baada ya kuweka kambani mabao 13 akizidiwa mabao 9 na mfungaji bora MK14 Meddie Kagere, msimu akiwa na Yanga amefunga bao moja pekee. Je, unaweza kuwa unajiuliza ni kwamba hana kiwango cha kuichezea Yanga ama ndio upepo tu, au anasemaga mizizi ya kuweza kupambana kwa ajili ya kuweza kuiwezesha Young Africans kuvuna mabao mengi zaidi umekwama? Kuhusiana na issue ya Molinga, una nini cha kuzungumza? Unafikiri kama akiweza kurejea kama ambavyo taarifa inazungumza uongozi, anaweza kuwa msaada kwenye eneo la striking kwenye kikosi cha Young Africans? Naomba maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.